Twende hapo.
Leo hii bwana, watu tumekusanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa jambo moja tu. Tunaiombea dua Simba Sport Club, taifa kwa ujumla na Afrika Mashariki, maana Simba peke yake ndio anawakilisha Afrika Mashariki na hapa Tanzania kwetu, ili ifuzu kwenda nusu fainali. Je, unaizungumzaje mechi ya Simba leo hii?
Cha kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumeamka salama, kwamba mimi hapa kaka na nyinyi waandishi wa habari wote mmeamka salama, mmetoka nyumbani kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hilo ndio jambo kubwa la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mlikuwa mnakaa wiki mzima, mlikuwa mnaijadili Simba kwenye vituo vyenu kwamba je, Simba itavuka au haivuki. Lakini kwamba siku ya leo Simba Sports Club inavuka. Kwamba tunasema kwamba vipi leo hii hapa kwamba sio mchezaji ashinde,
Ni timu ishinde,
sio mchezaji ashinde. Tunasema kwamba Simba ndo ishinde. Simba ndo ishinde. Hata leo ukimwona Musa Kamara yule wanasema anadaka mpaka nini? Yaani sio anadaka sijui kama kitu gani.
Anadaka mpaka upepo.
Anadaka mpaka upepo. Yaani leo hii hata yeye anaweza kashinda. Umeelewa? Hata yeye anaweza akashinda kwamba mechi ya leo tunaitaka udi na uvumba. Wewe angalia serikali yote imesimama, iko hapa. Mama Samia mwenyewe, Mama Samia Suluhu Hassan katoa milioni 10, kasema hii milioni 10 ichukueni Simba Sports Club. Kwamba leo hii kwamba tuna uhakika na tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie tu, mimi na sasa hivi na miaka 30 naenda kwenye miaka 31. Toka nimepata akili yangu sijaiona Simba imeingia nusu fainali. Hii ndio mara yangu ya kwanza na kuja kuiona Simba Sports Club inavyoenda nusu fainali.
Una cha kuwaelezea wajukuu zako baadaye?
Ya wajukuu zangu baadaye nitawaambia bwana, mwaka 2025 mwezi wa 4 tarehe 9 Simba Sports Club niliiona anafuzu nusu fainali, anamtoa Mwarabu wa yule Mwarabu wa Misri. Huyu Mwarabu kwanza mimi simuogopi. Jambo la kwanza, yani leo kwanza mwenyewe kashaingia chuo cha kike kwamba leo ukija kuangalia kwamba ile mechi ya juzi, yani kwamba haikuwa bahati yetu. Haikuwa bahati yetu, lakini kama ingekuwa bahati yetu yule Mwarabu tulikuwa tunampiga goli 3 kule kule. Lakini haikuwa bahati yetu kwamba mpira una matokeo matatu. Kuna kufungwa, kuna kushinda na kuna kutoa sare. Kwa ile mechi tulifungwa. Mpira baada ya kuisha, unaona wachezaji wakusanyika, wakakaa, wakasema kwamba sisi tumepoteza hii mechi, lakini bado kuna mechi nyingine ya nyumbani dakika 90 zinazofuata bado zitaamua. Kwamba leo hii dakika 90 za leo, basi leo kila mwana Simba, kila yani tuseme duniani kote hapa Mashariki ya Kati hapa ya kati hapa yote wanaiangalia Simba Sports Club kitu gani anakuja kufanya leo, kwamba ndio maana anakuja kukaa ya Mashariki ya Kati, anakuja kuona kwamba Simba Sports Club ana jambo gani anakuja kufanya, kwamba leo tunaingia uwanjani kwamba tunaenda kuchukua pointi 3 na magoli 4.
Afrika Mashariki na Kati
Yaani kwamba ile goli kila unaona kila unamuoje anakwambia Simba anaongoza goli 4 kuendelea, kwamba hata mimi nimeiona dakika 45 kipindi cha kwanza mpaka Simba anaenda mapumziko, Simba Sports Club anaongoza goli 3. Kipindi cha pili anakuja kumalizia mkono wa nyani. Kwa hiyo mkono wa nyani, mkono unalelea, mkono wa nyani unalelea. Na anasema kwamba vipi lingine, naweka ahadi. Sawa? Naweka ahadi. Endapo Simba kama hajaingia nusu fainali, hawa rangi ya nyoka samizoa kutupiga piga sisi. Hata ndugu yangu akitaka kumfanyia umafia kwamba mimi anasema mimi kama wao wanaweza wanasema wanakuja kutupiga, kwamba sasa mimi ndo nasema Simba kama hajaingia nusu fainali leo, naomba mguu wangu, naomba waandishi wa habari wote muitunze huu mguu ukatwe, huu mguu wa kushoto. Wakikata mguu wa kulia, wakinikata yote, Mama Samia Suluhu Hassan aingilie, Jumanne Muliro aingilie. Wao sio wamezoea kutupiga sisi, basi huu mguu kama Simba hajaingia nusu fainali leo, nusu fainali, naomba huu mguu ukatwe, huu mguu wangu wa kushoto huu ukatwe huu. Na
Kwa vibe huyu uliokuwa nayo, Almasi atamkuta ya Hussein Machozi, ya Hussein Machozi kafia geto.
Leo amna amna tunapiga bao 5. Hapo ni amna amna. Lakini kwa namna tulivyoangalia game tuna uwezo, kuna possibility kubwa ya kuwafunga hata goli 7. Nina mchezaji mkubwa sana Elie Mpanzu Kibisawala. Nashangaa watu wengi hawataki kumzungumzia. Mchezaji ambaye amekuwa ni MVP wa ligi ya Kongo msimu uliopita. Mchezaji ambaye anaweza ku unlock defense na ku block pattern zote za juu na hatimaye kuweza kuzitumia namna ambavyo anaweza akataka. Ni mchezaji ambaye kimsingi namuona leo atakuwa ndio atakaweza kutuvusha na kututoa katika kimasomato kwenye ile eneo la hatua hii ya robo finali kwenda nusu finali. Na mchezaji ambaye ni Jean Charles Ahoua, mimi namuitaga silent killer. Mchezaji ambaye kama hataki anataka, kama haendi na kwenda.
Yupo kama hayupo.
Mchezaji ambaye takwimu bora sana kwenye mechi hii.
Mchezaji ambaye tupa goli la ushindi la away dhidi ya Bravo, na hatimaye ukaona namna ambavyo Simba tumequalify kwa hatua
Na Jean Charles Ahoua
kwa kuongoza group letu ambayo tulikuwa tunaongoza. Ni mchezaji ambaye naweza akawa miongoni mwa watu ambao wanagombania top scorer wa mashindano wa kombe la Afrika msimu huu. Kuna kikosi bora cha CAF, kuna hatua ya group stage, one of the player ambaye yumo ni Jean Charles Ahoua. Na klabu ya Simba tumetoa wachezaji wanne, Mohamed Hussein Zimbwe Junior, Musa Pimpin Kamara as a goalkeeper, tumetoa mchezaji Jean Charles Ahoua pamoja na Che Malone Fondoh kwenye ile hatua ya group stage.
na Mohamed Hussein.
Maana yake inakupa picha sisi ni timu bora, sisi tuna kikosi bora, tuna wachezaji wazuri.
Na mfungaji namba 2 shirikisho anatokea Simba.
Mfungaji namba 2 wa shirikisho barani Afrika anatokea Simba Sports Club.
Kibu Denis.
Tuna Kibu Denis, tuna nyenzo zote, tuna wachezaji wote ambao wanatupa matokeo. So we have nothing to fear leo. Wasema except fear itself. Unaelewa vizuri? Hatuna cha kuogopa au cha kumwogopa mtu kwenye ardhi ya nyumbani ya Benjamin Disadio Benjamin Mkapa hapa.
Cheki na yoyote.
Hatucheki na yote, na leo kazi yetu ni moja tu. Tumewaambia wachezaji, mimi binafsi nimeongea na Mwalimu Fadlu Davids jana, nikamwambia mwalimu, unaona pressure mchezo ilivyo kubwa. Mwalimu, taifa lenye wakazi milioni 61, taifa la Tanzania ambalo linaongozwa na mama wa Kizimkazi Dr. Samia Suluhu Hassan linahitaji matokeo kesho. Mwalimu, andika historia, tukuimbe sisi kia Dr. Mohamed Hamisi, tukuimbe miaka yote kwenye vifua vyetu, tukusifie mtani. Mwalimu, tuheshimishe, tupeleke nusu finali. Mwalimu Fadlu akaniambia, Dr. Mohamed Hamisi, don't worry, I'm going to win, I'm going to take you quarter final, semi final for CAF Confederation Cup. So you just come in numbers tomorrow. So we are going to do the rest and inshallah we are going to win. Hayo ndio majibu ya Mwalimu Fadlu Davids. Kwa hiyo tuna imani tutavuka, lakini nimeongea na wachezaji zaidi ya 7 ambao wanacheza kikosi cha kwanza, nikawaambia wachezaji, hii hatua ambayo tupo mmeshatufikisha misimu 6 tumefika hapa, hatuna cha kujivunia, ili muishi kwenye mioyo yetu milele, na majina yenu tuyaandike kwa wino wa dhahabu, tumpelekee mama Ikulu aweze kuyatunza. Ni nyinyi kutupeleka nusu finali ya CAF Confederation Cup msimu huu. Ndiyo hiyo zawadi pekee ambayo mmeweza kutupa sisi tukatamba mtaani. Fanyeni kile inawezekana, nendeni kapambane, azifu mnacheza mechi yenu ya mwisho leo. Nendeni mkafie uwanjani, katokeni jasho jingi kwa jezi hii ya Simba, muipe thamani na taifa letu Tanzania likomboke kwa ushujaa wenu, na sisi mashabiki tutawaimba milele katika maisha yetu yote. Wameniahidi wachezaji wote kwamba leo wako tayari kufia uwanjani. Kwa hiyo we are ready, wachezaji wako tayari, benchi la ufundi liko tayari, viongozi wa Simba wako tayari. Tuna imani sisi leo tunakwenda qualify na kuandika historia kubwa nyingine katika timu yetu. Kila la heri.
Bwana mjomba, nawe tia neno lolote kuelekea mchezo wako huu wa leo.
Kwanza kwa jina naitwa Mau Takeaway, nimetokea Dodoma kuja kusapoti timu yangu. Mimi sina cha kuongea mengi sana kwa sababu mechi tunaitaka, hii mechi tunaitaka kwelikweli na tunavuka, tunaenda nusu fainali. Mwaka robo tena basi kwa msimu huu sisi tunaenda nusu fainali, na ndio maana nimetoka mbali kuja kuangalia timu yangu na kuisupport timu yangu. Ninachoomba mashabiki wa Simba, viongozi wa Simba washirikiane, hii mechi tushinde. Alhamdulillah, tuheshimishe taifa, maana taifa limetiwa aibu na timu fulani hivi wana nguo nguo fulani kama za nyoka nyoka fulani wamezitia aibu. Wanadai wao timu kubwa wakati hawashiriki mechi kimataifa, wako wanacheza ligi huko matopeni. Kwa hiyo nachoomba mimi kitu kimoja, tushirikiane. Ombi langu tushirikiane, tushinde mechi, tuvuke. Tukishavuka hii mechi, basi mambo mengine yataendelea na tuendelee kushikamana ili tuweze kufika hata fainali, angalau tuifute machozi Simba, maana miaka 6 tunaishia robo fainali. Kwa nini Mungu atujalie tufike nusu fainali, twende fainali, tuje na kombe tulipeleke pale Ikulu, tupelekee Mama Samia.
Alione
Ninachoomba alione, ajue kwamba Simba kweli wameheshimisha taifa. Simba wameheshimisha mashabiki wao, wamewafurahisha. Na waomba sana tuombee timu yetu kwa siku ya leo. Nashukuru hali ya hewa ni nzuri, mambo yatakaa sawa. Ila mechi tuishaimaliza, Mwarabu anakufa. Washakuja Waarabu wa 4 sio wa 5 kama sikosei. Kuna Berkane shakufa, Al Ahly kashakuja, Wydad kashakufa.
na baba yao halali.
Kwa hiyo huyu nani? Huyu ni mtoto tu. Yaani yule kwake alichotufanyia tuseme yameshapita, yameshapita, tumesha chibanga. Huyu anakufa goli 5, kono la nyani mzee. Kono la nyani anakufa huyu Mwarabu. Mimi nimetoka Dodoma, nataka niondoke kwa furaha. Ni hilo tu nachoomba mimi. Basi.
Kwa pamoja mnaweza.
Hamna shida baba.